Aliweza kufanya mifupa mikavu ikapata kuishi tena, hata kwako atatenda, mama we. Tena Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, njoni. Njoni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha, asema Bwana.
Yesu anasema, njoni nyote.
Hakuna wa kufanana, oh, hakuna wa kulingana na Yesu. Oh, hakuna wa kulingana na Yesu. Oh, anatosha. Yesu. Oh, hakuna wa kufanana. Oh, anaweza Jehova. Anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Sema watapigana lakini hawatashinda. Maana imeandikwa kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Oh, haleluya.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Chibelela, tunaweza tukakaa. Ndugu yetu Winston Job, watu wa Chibelela, Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu aliye hai kwa ajili ya Tanzania na serikali ya Tanzania. Na sasa tuna awamu ya 6 ambayo inaongozwa na mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Yes,
Samia Suluhu Hassan. Na kama mwenyekiti wa kijiji ulivyosema, Tanzania ni nchi yenye amani na imekuwa ni kisiwa cha amani toka ilipopatwa kuongozwa na yeye ambaye aliikomboa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Haleluya. Makofi kwa ajili ya serikali ya Tanzania. Sisi kama kanisa la Kristo na mimi kama mtumishi wa Mungu, neno lake linaniongoza kuiombea serikali. Na mahali hapa ipo serikali. Kwa hivi ni heshima yetu ya kwamba leo umeungana nasi katika makutano haya.
Bwana akubariki. Kiwango cha kujaa, kiwango cha kushindiliwa, kiwango cha kusukwa sukwa, kiwango cha kumwagika. Oh, haleluya!
Lakini mwenyekiti, nikwambie, pamoja na kwamba Chibelela wana amani, siku hizi 5 wapo watu wanaolia. Wachawi wanalia, hawana amani.
Waganga wa kienyeji hawana amani, wafuga majini wanapiga kelele. Sema nasikia sauti. Rudia tena, nasikia sauti.
Nasikia sauti.
Kuzimu inatetemeka.
Kuzimu inatetemeka.
Kuzimu inalia.
Kuzimu inalia.
Sema wapigwe.
Wapigwe.
Unajua wapo watu wawili
walikuja jana hapa wakanena na baadhi ya watumishi wa Mungu wakisema, kwa nini mnatutesa? Kwa nini mnatufuatafuata?
Ama muokoke, ama upanga wa Roho Mtakatifu, ama kuacha kuroga watu wa Chibelela, oh, ama kuja kwa Yesu. Leteni tunguri, leteni uchawi, leteni uganga, tuchome moto hapa. Oh, haleluya!
Na kama yupo anadhani yeye kwa sababu kuna serikali inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu, Na yeye amepewa kuiongoza Tanzania kwa kipepo, aje hapa.
Kama ana nguvu.
Oh, haleluya!
Amina Baba.
Hii ni nguvu ambayo ni zaidi ya bomu la nyuklia ambalo rais wa Urusi anasema ataliachia. Ni nguvu zaidi ya majeshi ya Joe Biden wa Marekani. Haionekani kwa macho ya nyama, lakini ninaipeleka kwenye madhabahu zao, kwenye madhabahu zao, kwenye nyumba zao, kwenye dari zao, kwenye makaburi yao, kwenye mashimo yao, kwenye miamba yao, kwenye chupa zao, kwenye vyungu vyao.
Ay, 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 ay.
Sema shika moto,
Moto!
shika moto,
Shika moto!
Haleluya!
Amen.
Nasikia raha kubwa siku hii ya leo katika moyo wangu. Na mimi niwashukuru waimbaji ambao wameimba nyimbo zilizobeba ujumbe wangu siku hii ya leo. Mungu awabariki. Roho Mtakatifu amesema nanyi, nami ninakwenda kukuletea neno la uzima. Haleluya!
Haijalishi ya kwamba uliambiwa na hospitali kuu
General Dodoma ya kwamba urudi nyumbani,
maana mionzi
inayotibu kansa imeshindwa. Kansa yako imefika stage 4. Imefika stage ambayo haitibiki. Yesu amenituma nikwambie unapona leo.
Haijalishi wamekwambia virusi hivi vya ukimwi vimepita stage, hata dawa za kukuongezea siku hazitafanya kazi. Yehova anakuongezea miaka leo. Ninaamuru kwa damu ya mwana kondoo. Oh, haleluya, haleluya. Ndiyo maana Mungu anaitwa kuwa Mungu. Akikutana rais wa China, rais wa Marekani, Ruto wa Kenya, Samia wa Tanzania, Museveni wa Uganda, rais wa Korea, wakikusanyika kule Geneva, wanasema mfalme ni Yesu, mfalme ni Yesu, mfalme ni Yesu. Oh, haleluya! Wachawi wa Nigeria, wachawi wa kule Kampala, wale wa Japani, dunia nzima, wakuu anga wakikusanyana, wakiangalia juu, wanasema Yesu ni Mungu wa miungu. Oh, haleluya!
Mathayo sura ya 24 ndiko ujumbe kutoka kwa Bwana siku hii ya leo unakotoka. Mstari ninaanza kusoma ule wa 37. Kuna vitabu vingine tutasoma na mwinjilisti Fredi awe na kipaza sauti na Biblia takatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari? Uko tayari kupokea uzima, kufunguliwa, kuachiliwa? Oh,
haleluya! Neno la Mungu linasema kutoka katika Injili iliyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 24 na mstari wa 37. Kwa maana
kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Kwa kuwa
kama vile siku zile
zilizokuwa kabla ya gharika,
watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Mstari wa 40. Wakati ule
Watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Tuombe. Mungu uliye hai,
Wewe ndiwe Mungu, Mungu mkuu, Mungu unayeogofya. Ninajiungamanisha na majeshi ya mbinguni, lile askari na amiri jeshi wa Bwana, kwa damu ya mwana kondoo nitikise Chibelela na milima ya Dodoma kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Nami ninasema na anga, anga la Chibelela, anga la Dodoma lifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Network ya kuzimu, network ya wachawi katika kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wale waliotumwa wachawi, majini, roho za mauti kuzuia watu wasiokoke, wasipokee uzima, kwa upanga wa Roho Mtakatifu ninawapiga, ninautuma umeme, umeme wa damu ya mwana kondoo, washike moto, waachiliwe Wagogo, waachiliwe Wachaga, Wazaramo waachiliwe, Walangi waachiliwe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nami ni sauti yako Yehova, nami ni kinywa chako, nikinena umenena. Fufua vilivyokufa kwa damu ya mwana kondoo. Waliokata tamaa wakaambiwa maneno kutoka kuzimu ya kwamba mwisho wao umefika, kwa jina la Yesu waongezee hiyo neema, okoa, wafungue watu, wakomboe watu, watu wapokee uzima kwa jina la Yesu. Walioko mashimoni, walioko kwenye magereza, walioko kwenye miamba, walioko makaburini, walioko kwenye chupa, walioko kwenye majeneza, kwa jina la Yesu wale malaika ninawatuma wawatoe, wakombolewe, waachiliwe kwa jina lenye uweza, jina lipitalo majina yote. Anayeamini aseme amina kubwa.
Amina.
Haleluya, haleluya, amen.
Yes.
Dunia itatoweka, itatoweka na mambo yaliyomo yatatoweka.
Mambo yaliyomo yatatoweka.
Mlima unaouona siku moja hautakuwepo. Chibelela unayokaa siku moja itakunjwa kunjwa kama karatasi. Hatakuwepo mfalme mwingine isipokuwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh, haleluya! Waliokoka watatawala na kumiliki. Hakutakuwa na kansa, hakutakuwa na viwete, hakutakuwa na vichaa. Waliokombolewa na damu ya mwana kondoo watafurahi, watarukaruka, watacheza milele na milele, milele na milele, milele na milele na Yesu.
Amina. Amina.
Haleluya! Jamani, unaitwa nani?
Nibarikiwe, haleluya.
Unaitwa nani?
Neema. Neema Mkristo.
Anaitwa Neema. Pokea neema juu ya neema.
Amina.
Umewahi kufika Dar es Salaam?
Kuna watoto wakati mwingine
Twende basi Jumatatu, funga safari.
niende wapi?
Kwangu kakae siku mbili.
Yes.
Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Oh, haleluya!
Amina.
Maana imeandikwa, mtu akinitumikia nitamuheshimu. Acha neema aheshimiwe, iwe neema juu ya
Oh, haleluya!
Neema.
Amen. Unajua ndivyo Mungu anavyotaka. Dunia na vyote vilivyomo ni mali yake.
Amen.
Lakini anakuambia nitolee tu zaka kidogo. Yaani hata wewe ni mali yake. Huyu hakumpa Eliasafi Mathayo fedha, amempa Yesu.
Amina.
Haleluya. Kwa sababu kama ni Eliasafi Mathayo, Eliasafi Mathayo alitakiwa ampe fedha yeye.
Yes.
Kwa hivyo yeye amempa Yesu. Yesu atakujaza.
Amen.
Oh, haleluya!
Amen. Wanafunzi walikusanyika wakamuuliza Yesu, tuambie dalili za kurudi kwako.
mwana wa Mungu uliye hai. Tuambie dalili za mwisho wa dunia. Oh, haleluya.
Amina.
Dunia inalewalewa kama walevi wa Chibelela. Dunia inazimia kama wanaoumwa magonjwa ya kipepo. Lakini sikiliza nikwambie, wanaomngojea Bwana atawavika nguvu, hawatazimia, wataruka juu kama tai.
Amina.
Oh, haleluya. Yesu akawaambia mambo yatakayo kuwako kabla hajarudi kumchukua mtakatifu. Sikiliza nikwambie, Waanglikana hawaendi mbinguni, Romani hawaendi mbinguni, EAGT hawaendi mbinguni, FPCT hawaendi mbinguni, PMC hawaendi mbinguni. Wanaokwenda mbinguni ni waliookoka, ni watakatifu, waliofua mavazi yao kwa damu ya Mwana Kondoo. Oh, haleluya. Kwa hiyo using'ang'anie dini yako ile inabatiza kwa maji ama kwa mchanga, hiyo dini haitakupeleka mbinguni. Paroko hana mbingu, na yeye anayekwambia unywe kidogo, siku hiyo atatoa hesabu, siku hiyo atahukumiwa. Njoo kwa Yesu leo. Haleluya. Yesu alianza kutiririka, akawaambia, ninaomba niwape dalili kabla sijakuja kuwachukua. Wagogo waliomwamini Yesu, warangi waliokombolewa na damu ya mwana kondoo. Akasema nyakati hizo zitakuwa ni nyakati za hatari. Katika Timotheo wa kwanza 1:4-1 Biblia inasema ya kwamba katika nyakati hizo watakuwepo walimu wa uongo. Wengine watajiita wachungaji, lakini ni wachungaji wa mchongo, ambaye anasimama kwenye madhabahu lakini anatembea na mshirika. Watakuwepo mapadi wa mchongo ambao wanazaa na washirika wao, na wengine wanashikiliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ya uzinzi. Sikiliza nikwambie, tengeneza maisha yako leo. Oh, wale hawana mbingu, walevi hawana mbingu, wachawi hawana mbingu, wazinzi hawana mbingu, hawatamwona mbingu. Sikiliza niseme, unaishi miaka 20 tu, unaishi miaka 50 tu, hata ukiwa na miaka 97 kama rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi, siku moja utaondoka. Yako maisha ambayo hayana idadi, hesabu yake hakuna anayejua, inaitwa milele na milele, milele na milele. Usihangaike na miaka 70 na miaka 50, hata ungeishi miaka 200. Oh, haleluya! Yesu anaishi milele, milele iliyopita na milele ijayo.
Hayo.
Oh, haleluya.
Amina.
Unajua wale wanafunzi walikwisha waona mitume wengi, lakini hawakuwavuta, hawakuwavutia. Eti wawaulize lini utarudi. Kitabu gani cha dini kimeandika mstari kama huu? Hakipo.
Vitabu vyote vya dini za duniani, kule Japani, Far East, Buddha, kwa Wahindi, Bahai, Koran, Biblia, kila kitabu
Kinasema Yesu anarudi, Yesu atarudi, Yesu anarudi,
Yes. Amina. Amina.
Yesu anarudi.
Amina.
Oh, haleluya! Yes. Mwamini Yesu. Na tena sikiliza nikwambie hii ajabu,
Yesu ameandikwa kwenye vitabu vyote vya dini zote. Yaani wanatafuta namna ya kumwelezea, lakini wanamueleza Yesu. Ila mitume wao walioandikwa kwenye vitabu vyao hawajaandikwa kwenye Biblia.
Yesu hana substitute. Yesu hana mbadala. Yesu hana mbadala. Hana mbadala wa mtu yeyote yule. Hao ni manabii wa uongo Na ndivyo Yesu alivyosema, watataka wakuonjeshe ya kwamba wanamjua Yesu lakini hawamkiri Yesu, ya kwamba wanamwamini ni mtume lakini hawaamini neno lake. Na siku moja atarudi kuwa hukumu, ni yeye atakayekalia kiti cha enzi, mzee wa siku. Watu watatoa hesabu, utasema unajua mimi nilikuwa na sali ya Anglikana. Hii sauti utasikia na utaona na suti niliyoivaa. Yesu atakuletea picha,
Anasema unamkumbuka yule, anakurudisha kwenye kijiji cha Chibelela, anakwambia uliisikia sauti hii ya kwamba mimi Yesu sio Mwanglikana, wala mimi Yesu sio Mroma ni Katoliki.
Oh, haleluya! Hukuniamini, hukuniamini. Nenda kushoto, nenda kushoto,
Usipotee dada, usipotee mama. Oh, haleluya! Waraka wa pili wa kitabu cha Wakorintho sura ya 11 mstari wa 14 na wa 15. Sikiliza, ninakwambia habari chache.
Kabla ya Yesu hajarudi kulinyakua kanisa, watakuwepo watu ambao watakudanganya ukae kwenye dini, utende yasiyotendeka. Watu hao wamekwisha kuhukumiwa. Paulo akaandika kwa Wakorintho,
Neno la Mungu linasema Wakorintho wa pili 11 mstari wa 14 na wa 15.
Mstari wa 14 na wa 15.
Ndio neno la Mungu linasema,
Biblia inasema, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza
wala si ajabu, maana shetani hujigeuza awe mfano wa malaika wa Mungu.
awe mfano wa malaika Basi si neno kubwa watumishi wake nao kuwajigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki
Basi si neno kubwa watumishi wake wakajigeuza wawe mfano wa watumishi wa Mungu aliye hai,
ambao
mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao.
utakuwa sawasawa
Wanaowadanganya ya kwamba ukioa wake wawili, ukiingia kanisani na ukatoa zaka utakwenda mbinguni. Wachungaji watakula zaka, lakini wewe wenye wake wanawili utakwenda motoni. Wapo wanaosema ya kwamba mwanamke akivaa suruali akaingia kanisani, Mungu anaangalia roho. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wale wachungaji wanaosema mwanamke avae suruali aingie kanisani wamekwisha pata ujira wao, wasipotubu katika jehanamu iwakayo moto na kiberiti. Oh, haleluya!
Yes!
Wapo watu watakaotaka kufanya miujiza, wengine watataka kuponya kansa, wengine watataka ukimwi utoweke. Watakwambia njoo na nywele, njoo na kucha, pita kwenye kisima. Sikiliza nikwambie, kama ingekuwa ni visima, Yesu angetuachia visima vingi. Kama ingekuwa ni mafuta, angetuachia mafuta. Alituachia damu ya Yesu. Jina lake. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Hakuna ambalo Yesu hawezi kunena, hawezi kutenda, ni kwa neno lake na sauti hii unaosikia. Sikiliza nikwambie, wewe kama unamjua mchawi wa Chibelela, unamjua, nenda kaongee naye tu, mwambie ulikuwa unajisikiaje wakati askofu anahubiri. Atakwambia nilikuwa natafuta pa kutokea, nilikuwa najisikia kufa kufa, nilikuwa najisikia kuhama. Sema wahame,
Wahame.
Haleluya.
Wapo ambao wanaodanganya watu. Biblia inasema shetani hujibadili kuwa kama malaika wa nani?
Wa nuru.
Na ameweka watumishi wake ambao watafanya vitu vionekane kama ni vya Mungu, lakini sio vya Sikiliza, ukienda kuabudu mahala ambapo wanakwambia leo tunakulisha keki ya upako, keki, ujue umepotea.
Mungu.
Mahala wanaokwambia kuna chumvi, ujue umeanguka. Mahala wanaokwambia kuna maji ya baraka, umeanguka.
Biblia inasema nguvu ya damu ya mwana-kondoo inatosha.
Amina.
Unapokwenda kuabudu,
Sasa unaweza ukajitahidi ukaacha ulevi, ukaacha uzinzi, ukaacha kuvuta bangi, ukaacha uongo, ukatenda mema, lakini kitakachokupeleka motoni ni kwamba umeabudu miungu. Ile sadaka unayotoa kwenye ile madhabahu ya mtu anayesema ni mtumishi wa Mungu lakini ametumwa na kuzimu, inakuwa imekwenda kwa miungu. Na dhambi kubwa ambayo Mungu anaichukia ni kuabudu miungu. Neno uzinzi limetumika katika Biblia kumaanisha watu wote wanaoacha kumwabudu Yesu Kristo na kwenda kwenye madhabahu
za waganga wa kienyeji. Hao wachungaji ni waganga wa kienyeji, hao manabii ni waganga wa kienyeji. Oh, haleluya!
Yes.
Unajua,
unaweza ukasema askofu kwa sababu anahubiri Chibelela. Mimi natoka Dar es Salaam ambako wako wengi. Ninasimama na ninatamka, haijalishi atajiita ni wa kitaifa,
kwa sababu imo ndani yangu ile nguvu ya moto. Walijaribu kutoa umeme wao, ukakutana na umeme wa Bwana. Oh, haleluya! Na ninapita katikati yao. Neno la Mungu linasema katika Mathayo 24 hiyo mstari wa 14 ya kwamba injili lazima ihubiriwe ulimwenguni kote, iwe ushuhuda, iwe ushuhuda. Wagogo wasikatae kwamba hawakusikia kula keki za upako, watakwenda motoni. Warangi wasikatae kwamba hawakusikia kukanyaga mafuta ni kwenda motoni, maana Mungu ni wa haki,
hata mhukumu mtu ambaye hakufundishwa, hakuhubiriwa.
Na sisi tunahubiri mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, ili watu waje kwa Yesu.
Yes. Oh, haleluya!
Amina.
Amen.
Basi Biblia inasema Yesu akawaambia, kama ilivyokuwa siku zile wakati wa Nuhu, wapo watu walikuwa wakikaa Chibelela wanakunywa pombe ya ulezi, kama vile ilivyokuwa wakati wa Nuhu, wapo watu walikuwa wakioa na kuolewa. Sikiliza nikwambie, Nuhu alihubiri kwa miaka 120 na
hakuna hata mmoja aliyetubu. Can you imagine this? Unaweza kufikiria hili? Nuhu
alihubiri miaka 120,
hakuna hata mmoja aliyetubu.
Walimuona ni mzee, wakasema hatukusoma sisi, hatutembei na vyeti, vyeti vyetu ni Yesu Kristo, vyeti Yesu Kristo. Oh haleluya, oh haleluya. Walimuona hakusoma, lakini sikia nikwambie, hata wasomi hawawezi kuzuia kifo. Ni Yesu peke yake aliyetoka katika mauti. Yeye ndiye Bwana wa mabwana na Mwokozi wa ulimwengu.
Alipokuwa anachonga safina, anasema yule mzee mjinga, zile mbao, ile ni nini? Ni boti, ni meli. Alipokuwa anachukua lami anapaka kwenye zile mbao, walimuona kichaa. Yupo mtu anasikia hapa anasema hawa walokole wanasema kitu gani? Sisi sio walokole, sisi ni watu tuliochaguliwa kurithi mbingu mpya na nchi mpya.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Oh, amina.
Yes.
Mungu akamwambia Nuhu, baada ya wiki moja, baada ya siku 7, mvua inashuka, mvua inashuka. Miaka 120 walikuwa wanamwambia
hatujawahi wiki mbili. Wewe umelewa nini? Mvua siku 40.
Mungu akamwambia ingia, mwambie Shemu aingie, mwambie Jafeti aingie, mwambie Hamu aingie na wake zao, ninataka nihifadhi mbegu. Na Yesu anataka kuhifadhi, usiingie jehanamu.
Yes!
Ingia, ingia, ingia. Oh, haleluya. Akamwambia Nuhu na wanyama wawili wawili waingie kwenye safina. Hao baada ya kisago juu ya kisago watarudi kuendelea na maisha. Mvua ikaanza wiki ya kwanza. Oh, Biblia inasema maji yalitoka juu na chemichemi ilitoka ardhini. Wanaolima mpunga wa gogo wakasema ni wakati wa mpunga, ni wakati wa kuvuna. Oh, tuanze kupanda mbegu. Wakapanda mpunga, maana wanaona maji yamejaa. Wenye uwele na ufuta wakaendelea kupanda mbegu. Oh, mwisho wakaona maji yanafika
kwenye dirisha la nyumba, wanatembea maji yako hapa. Wakaanza kusema Inawezekana Nuhu alikuwa sahihi. Wakaangalia ile safina inaelea, inaanza kuelewa, inaanza kuelea. Wakaanza kupanda juu ya nyumba, mara wanaona paa za nyumba zinafunikwa. Wakapanda juu ya miti, maana wanaona miti inaanguka. Baada ya wiki 3, waliokuwa na nguvu walikimbia mpaka mlima Ararati, lakini wakaona maji yanafunika mlima. Biblia inasema ule mlima uliokuwa mrefu ulifunikwa kwa mita 8. Unajua mita 8 ni zaidi ya nyumba hii. Kwa hivyo hakuna hata ungepanda juu ya ule mlima utafunikwa. Wakaenda kwa Nuhu, wakagonga, wakagonga. Nuhu alikuwa anasikia gong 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 gong. Akasema wamepigwa, akasema wameuawa, akasema wameshafariki, akasema majina yao yamefutwa. Ninakusihi usifutwe, ninakusihi usife.
Yes. Oh, wakati bado upo wa kuingia kwenye safina ni Yesu Kristo. Oh, haleluya.
Basi Nuhu akasema hata kama hawatasikia sauti yangu mimi nitawajibu. Akawaambia, mimi sina nongwa, mimi nawapenda. Nasi tuliokuja kutoka Dar es Salaam tunawapenda, tunawapenda maisha yenu.
Yesu anawapenda. Nuhu akawaambia,
mimi ninawapenda, nendeni kwa Mungu mwenyewe ana ufunguo, akiwafungulia nitawaingiza, akiwafungulia nitawaingiza. Oh, wakati unapita,
wakati unapita, wakati unapita. Wewe ambaye una miaka 60, 55 ni mwanamke.
Ulipokuwa una miaka 16 mwili wako ulikuwa unawaka, si ndio? Mashavu yako vizuri, kifua chako dodo. Ulipofika miaka 30, oh, ukaanza kubadilika. Ulikuwa unajiangalia nusu saa, saa moja kwenye kioo, mara wanja, mara poda, mara lipstick ya blue, mara unaweka huku nyekundu. Lakini utafika wakati ukijiangalia kwenye kioo unafanya hivi, yani huamini kama ni wewe.
Sikiliza nikwambie, itafika wakati, itafika wakati utakapoletewa mwanamke hautamgusa hizo nguvu. Mwanaume,
itafika wakati hata binti sijaona huku Chibelele, sijaona, labda kwa sababu tu ninakaa ninatulia ndani. Unajua siku hizi sisi kule Dar es Salaam wanawake wanavaa kaptula, si ndio? Wanavaa uniform za watoto wa darasa la 4, kaptula wanawake. Yani wamechanganyikiwa kiasi kwamba wanatafuta mwanaume yoyote awaambie nakupenda. Yesu anakupenda.
Usihangaike, Yesu anakupenda, anataka uishi milele. Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Yes.
Wanaume wa Chibelela.
Naam.
Wanaume wa Chibelela.
Naam.
Basi mwe mnawaambia sasa wale mliooa, mwambie wake zenu tunawapenda. Labda angalau watafarijika.
Lakini sikiliza nikwambie, hata anayekupenda akiwa ni mume wako, siku ukifa, siku ukifa
atasikitika tu. Atakuwa wa kwanza. Mchungaji anasema njoo tupe udongo. Alafu akishatupa udongo anaanza kumtafuta Sakina. Kale ka Sakina kalikuwa kanapita pita hapa, kako wapi?
Asikudanganye mume wako akukataze kufuata Yesu. Asikudanganye mke wako kukutenga na Yesu. Upendo wa Yesu ni wa milele. Alikufa kwa ajili yako juu ya msalaba. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, fedha, mali, kila kitu
kitapita. Mwimbaji amesema matembele yameuza. Bora uuze matembele kuliko kuuza mwili wako.
Bora uuze mchicha kuliko kuuza mwili wako na maisha yako ya milele yakawa jehanamu. Wazinzi hawana sehemu kwenye ufalme wa Mungu.
Kule kwenye Umasaini, Arusha kule, mwanamume anaweza akaingia kwenye nyumba ya mwanamume mwingine akafanya uzinzi na mke wake. Masai anakuja anaweka mkuki mlangoni hivi. Ukikuta mkuki unajua kuna mwanaume mwingine ndani. Hizo mila ni potofu.
Na hakuna mila itakayompeleka mtu yeyote mbinguni.
Kataa mila, kataa mila. Sikiliza nikwambie, mila yako ni Biblia, ni neno la Bwana, ni utakatifu.
Yes.
Amina.
Acha kila mila kwa jina la Yesu.
Amina.
Oh, hallelujah. Yes. Ah, jamani, kila atakaoleta nitapokea. Hallelujah.
Biblia inasema wakati Yesu atakapokuja kulinyakua kanisa, watu wawili
Watakuwa wanafanyaje?
Wanatwanga. Watu wawili, mume na mke, watakuwa wamelala kitanda kimoja. Mume atashangaa, anaamka asubuhi saa 11 anashtuka,
akigeuka hivi mke hayupo, atadhani ameenda kulima. Atawauliza watoto, mama yenu yuko wapi? Wanasema na sisi tulivyoamka hatujamuona. Utamfuata shambani hautamkuta. Siku ya kwanza itapita, siku ya pili itapita.
Unasikia kwa jirani
na mtoto wa Kamwene na yeye amepotea. Utasikia na mtoto wa Mkanje amepotea. Utasikia na mchungaji Mkanje amepotea. Unakwenda kwa OCD, unasema nimekuja kuripoti mke wangu amepotea. Wanakwambia mama, yani hata OCD amepotea.
Watu watakuwa wamepanda Bombardier kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma, inafika anga ya Morogoro. Wakati pilot anasema jiwekeni tayari, ndege inaanza kushuka kuelekea uwanja wa ndege wa Dodoma. Na Yesu wakati huo anarudi. Mara watu wanashangaa, ndege inaanza kuyumba, ndege inaanza kuyumba. Cabin crew anakwenda kwenye cockpit, anakwenda mahali ambako marubani wanaketi. Akifungua mlango wa chumba cha marubani, anamkuta rubani aliyekuwa anaendesha ndege hayupo. Mara hiyo ndege inaanguka, inaondoka. Sikiliza nikwambie, itakuwa ni siku ya giza.
Yes.
Itakuwa ni siku ya kilio. Oh, Twitter wataandika, Facebook wataandika, wataandika kwenye Instagram, YouTube watatoa matangazo, televisheni zitasema, redio zitatangaza. Sikiliza nikwambie, wachungaji wa mchongo wataachwa. Na mimi ninakwambia, hata ukisikia mkuu wa nchi, rais wa Kenya, rais wa Uganda, rais wa Pemba, rais wa Tanzania, rais wa Afrika Kusini akaandika na yeye tweet. Unajua siku hizi kuna tweets kwenye Facebook, kwenye Instagram, wanakuletea rais wa nchi amesema, Ruto amesema, Kagame amesema, Joe Biden amesema. Ukiona ameandika akasema wananchi muwe na amani, muwe na utulivu, ujue ameachwa, ujue ameachwa, ujue ameachwa, ujue ameachwa. Haijalishi ni nani, ataachwa.
Yes.
Anasema katika Danieli 12 ya kwamba siku hiyo itakuwa ni siku ya ajabu, na ndipo yule mpinga Kristo atakapofunuliwa na kanisa litakuwa limekwisha nyanyuliwa.
Haleluya.
Mathayo amekwisha nyanyuliwa, Rukanja amenyanyuliwa, Edeni amenyanyuliwa, Edeni amenyanyuliwa, Jafet amenyanyuliwa, amenyanyuliwa, wachungaji wamenyanyuliwa. Usiache siku hiyo, usiache siku hiyo. Haleluya, haleluya. Sikia kitakachotokea baada ya watakatifu kunyanyuliwa. Roman Catholic haitanyanyuliwa, Anglikana haitanyanyuliwa, wala PMC haitanyanyuliwa. Ni watakatifu. Acha dini yako, mfuate Yesu.
Yes.
Mfuate Yesu.
Oh, haleluya. Sikiliza, ukija kwa Yesu mali utapata, wachumba utapata, na utapata ridhiko ambalo huwezi kulipata kwa pombe, kwa sigara, kwa dunia hii. Sikiliza, watu tunajua maisha Bwana, lakini hakuna furaha zaidi ya furaha ya ndani ya Yesu. Hata nikikupa gari ile haitakupa furaha. Hata ukiishi kwenye ghorofa haitakuwa na furaha.
Furaha ni kuwa na Yesu.
Yes.
Oh, fedha mkononi, fedha mfukoni na Yesu moyoni. Oh, haleluya. Sema napokea.
Napokea.
Sema napokea.
Napokea.
Napokea uzima.
Napokea.
Napokea kumiliki.
Napokea.
Napokea amani.
Napokea
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Maana imeandikwa fedha na dhahabu ni mali ya Yesu Kristo. Sikia kitakachotokea na kwenda kumaliza. Kitakachotokea kanisa litakaponyakuliwa, yani watakatifu watanyakuliwa, alafu walevi wa pombe watabaki wanakusanyana pale, wanapigana ngwala. Kitakachowapata. Ufunuo 16 soma mstari wa 3. Kitakachowapata watakaobaki, ambao wanadhani wao ni wazuri kuzidi malaika, ambao wanadhani wao wana elimu kumzidi Yesu aliyewaumba, ambao wanadhani wao wametembea dunia iliyoumbwa na Mungu aliye hai, wataachwa. Ambao wanashikilia dini, ambao hawaamini Yesu, ambao wanawadanganya watu. Oh, 16 ya Ufunuo, soma mstari wa 3 na 4, mstari wa 8, wa 21. Biblia inasema ya kwamba bahari ya Hindi unayojua, mto unaojua, bwawa lililoko Dodoma, bwawa lililoko Chibelela, kila mito, kila maji itageuka, itakuwa damu. Kanisa likishanyakuliwa na wakati wa mpinga Kristo, ambaye watu hawataruhusiwa kuuza wala kununua isipokuwa wana ile chapa, itakuwa kilio na kusaga meno. Biblia inasema ya kwamba watu watatafuna ndimi zao. 16 Ufunuo mstari wa 3, Biblia inasema
Na huo wa pili
ndio
akimimina kitasa chake juu ya bahari,
huyo ni malaika, ndio
ikawa damu, damu ya mfu,
damu bahari,
na vitu vyote vyenye roho ya uhai
vyote vilivyomo baharini, katika bahari vikafa.
katika bahari vikafa. Na huyo watatu akakimimina kitasa chake juu ya nchi, na chemichemi za maji zikawa damu.
Na huyo watatu akakimimina kitasa, chemichemi za maji zikawa damu. Soma mstari wa 21.
Mstari wa 21.
Biblia inasema
Na mvua ya mawe kubwa sana, ya mawe mazito kama talanta, ikashuka kutoka mbinguni juu ya wanadamu.
na mvua ya mawe kubwa sana, ya mawe mazito kama talanta, ikanyesha, itanyesha kutoka mbinguni juu ya wanadamu.
Wanadamu wakamtukana Mungu kwa sababu ya lile pigo la mvua ya mawe.
Wanadamu wakamtukana Mungu kwa sababu ya lile pigo la mvua ya mawe. Haleluya! Maji yatakuwa damu. Biblia inasema katika mstari wa 8 ya kwamba jua litashushwa, litaongezewa nguvu, wanadamu wataungua kwa joto, kwa moto wa jua. Wakienda baharini, wakienda kwenye bwawa, wakienda kwenye mto, wanakuta ni damu, watakunywa damu. Maji ya Dawasa yatakuwa damu, maji ya mamlaka ya maji ya Dodoma yatakuwa damu, wanaolewa pombe watakunywa damu. Oh, itakuwa ni kilio na kusaga meno. Mvua itanyesha ya mawe. Unajua talanta, kile kipimo kilichoandikwa ni sawa na jiwe lenye kilo 50. Yaani unatembea Chibelela, jiwe la kilo 50 linakuangukia kichwani, umeshaondoka. Ndivyo itakavyokuwa. Njoo kwa Yesu, Yesu anakuita. Njoo kwa Yesu, usipotee. Oh, haleluya!
Amina.
Haijalishi unapita katika umasikini, Yesu leo anakwenda kukuinua. Haijalishi una magonjwa, usiende kwa waganga wa kienyeji, hawana uzima, nao wanakufa. Unaweza kwenda kwao leo ukaambiwa alikufa wiki mbili zilizopita. Yeye mwenyewe ameshindwa kuokoa uhai wake, hawezi kuokoa uhai wako. Yesu ndiye mwenye mamlaka, mwenye nguvu. Kwa damu ya mwana-kondoo usichelewe. Baba njoo, sema njoo. Mama njoo, sema njoo. Haleluya.
Amina.
Sema shika moto.
Shika moto.
Tunakwenda kumaliza. Shika moto.
Shika moto.
Kansa, kansa, magonjwa, uvimbe, uchawi, hirizi, kunguru, catch fire, catch fire, catch fire, shika moto.
Shika moto. Shika moto. Shika moto. Shika moto. Shika moto. Shika moto. Shika moto. Shika moto. Catch fire. Catch fire. Shika moto.
Oh, haleluya.
Yes.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana. Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Shika jirani yako mkono.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Wewe uliofungwa karibu sasa upokee muujiza wako.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Yesu aliyenituma anakwenda kukuponya, anakwenda kukubariki.
Oh, hakuna wa kulingana na Yesu.
Yesu anaweza,
Anaweza.
Yesu anaponya, Yesu anabariki.
Yesu. Oh, hakuna wa kufanana. Oh, anatosha Jehova. Yesu.
Haleluya.
Hakuna wa kufanana naye.
Hebu mshike jirani yako mkono namna hii. Mshike jirani yako mkono namna hii. Kule kwenye nyumba mshike mkono jirani yako namna hii. Na wakati tunaimba wimbo huu, unasogea ukirukaruka, unasogea ukicheza. Kansa inaondoka, kifua kikuu kinaondoka, presha inaondoka, ugonjwa wa damu unaondoka, uvimbe unaondoka. Oh, haleluya.
Oh, hakuna wa kulingana na Yesu.
Hakuna wa kufanana na.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana na.
Oh, ni nani wa kufanana na Yesu?
Hakuna wa kufanana na.
Oh, ni nani wa kulingana na Yesu?
Hakuna wa kufanana na.
Oh, anaweza.
Anaweza.
Yesu.
Anaweza.
Oh, hakuna wa kufanana na. Oh, anatosha.
Anatosha.
Yesu.
Anatosha.
Hakuna wa kufanana na. Oh, anaweza Jehova.
Anaweza.
Yesu.
Anaweza.
Oh, hakuna wa kufanana na. Oh, anaponya Jehova.
Anaponya.
Yesu. Anaponya.
Pokea uzima. Kansa inaondoka, mapepo yanang'olewa, majini yanang'olewa, uchawi unaungua, tunguri zinaungua kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo,
Inua Jehova.
Mwana kondoo. Wale wenye uvimbe, huo uvimbe unaondolewa. Wale waliofungwa uzazi, pokea uzazi kwa jina la Yesu. Wale waliopoteza mali, kwa jina la Yesu narejeshewa. Waliopoteza tumaini, Yesu ni tumaini lako. Yesu ni tumaini lako. Yeye ni Bwana, hapana kama yeye, mwenye nguvu kama yeye.
Yesu.
Hakuna wa kufanana.
Anaweza.
Anaweza, anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Kansa iondoke kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ukimwi uondoke kwa jina la Yesu.
Unaondoka Kwa jina la Yesu.
Damu hiyo inatakaswa, damu inatakaswa.
Inatakaswa. Kwa jina la Yesu.
Ugonjwa wa ukimwi ninauyeyusha kwa damu ya mwana-kondoo.
Kwa jina la Yesu.
Huo uvimbe, mionzi ya damu ya Yesu inauyeyusha, unauyeyuka kwa damu ya mwana-kondoo. Mwili wenye magonjwa, magonjwa ya kichawi, magonjwa ya kipepo, shika moto, yanaungua kwa umeme wa moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Mali iliyopotea inarejeshwa, biashara iliyokufa kwa roho za chuma ulete kwa jina la Yesu inarejeshwa. Ile cheo, kile kiti, ile nafasi uliyonyang'anywa na wachawi na waganga inarejeshwa, inaamuru kwa jina la Yesu. Ile vita inapiganwa, wachawi wenye wevu waliosema utaona, waliosema utakufa, wanakufa wao kwa jina la Yesu. Imeandikwa, Watapigana na wewe lakini watakushinda, na kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Nyoka wao na wachinja, ndege wao na wakata, kwa damu ya kondoo. Wale simba wanashika moto, wale mbweha mikia yao inashika moto. Sema kwa jina la Yesu, pokea uponyaji Oh, haleluya.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen. Wanaomwamini Yesu ndio watakao kwenda mbinguni.
Amen.
Sikiliza nikwambie, mimi unayeniona hapa, nikikwambia mambo ya dunia, kusoma nilikosoma, na leo nimekuja Chibelela, hutaamini. Nimekwenda kwa Joe Biden sikuona ni mbinguni. Nimekwenda Uingereza nikaona hakuna kitu. Nimekwenda China nikasema hakuna kitu, kwa sababu nilikwisha iona mbingu. Yesu alikwisha nionyesha mbingu za mbingu. Hakuna mahala panafanana na hivyo. Hata kama dunia itajengwa kwa miaka 20 ijayo, Marekani haitakuwa mbinguni, wala Dubai haitakuwa mbinguni. Hata kama watajenga magorofa, Dubai kuna jengo lina gorofa 186, hata wangejenga la 1000 haitalingana na mbingu ninayokuambia. Sikiliza nikwambie, ishi hapa Chibelela, sawa, unaona kuna vumbi, unaona kuna nini, lakini Yesu anarudi upesi. Ipo nyumba na amekuandalia, anasema ameenda kuandalia makao, alipo uwepo kuna raha ya milele mbinguni. Unapotembea, acha maua haya, hatua moja unaona maua yanabadilika rangi, yanakushangilia. Mbinguni ni kuzuri. Yesu akirudi usiachwe. Nyosha mkono, nyosha mkono wako juu. Makutano, nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu. Wakati umenyosha mkono wako juu, naomba tufunge macho wote. Lakini wewe kama unasema ninampokea Yesu, endelea kunyosha mkono wako, alafu na utatamka maneno haya, na utatamka maneno haya. Sema, Baba Mungu,
Baba Mungu,
katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako jioni hii ya leo. Nimeamini kuwa wewe Yesu ndiwe njia na kweli na uzima. Mtu yeyote hawezi kumwona Mungu asipokuamini wewe Yesu. Ninaomba karibu maishani mwangu, uwe Bwana na Mwokozi. Utakaporudi Yesu, usiniache, ni urithi uzima wa milele. Katika maisha haya ninaomba unibariki. Magonjwa na yakataa, umaskini na ukataa, kila nguvu za giza Yesu ziharibu kwa damu ya mwanakondoo. Ninakuomba Baba, kwa neema, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, cha mauti, kitabu cha shetani. Andika jina langu katika kitabu chako Yesu, kitabu cha uzima, kitabu cha mwanakondoo. Ee Yesu, ninaomba nguvu ya kushinda dhambi, nguvu ya Roho Mtakatifu kwa damu ya mwanakondoo. Ninaamini nimeokoka, mimi ni wako Yesu. Linda maisha yangu, wazazi wangu, ndugu zangu, watoto wangu, kazi yangu, cheo changu, biashara yangu, maisha yangu, kwa jina la Yesu nimeokoka. Sema amina, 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 amina.
Oh, hallelujah.
Aliweza kufanya mifupa mikavu ikapata kuishi tena, hata kwako atatenda, mama we. Tena Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka